Yesterday, the president lied like 100 times. We don't know where to start. So generally, we cannot be silenced because we are raising issues of concern. It spoke about many lies yesterday.
Jambo mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai umekuwa na siku njema mahali popote unaendelea kutazama chaneli yako ya BM Daily Politics. Na kukaribisha tena ili nikufahamisha ambayo yameendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Nandi Hills Mheshimiwa Alfred Keter hatimaye amevunja kimya baada ya kukamatwa na maofisa wa DCI na kufikishwa kwenye kituo cha polisi ambapo aliweza kuandikiwa yale mashtaka ambayo aliweza kuchangia, akaweza kukujiwa na maofisa wa DCI ambao walikuwa wamevaa nguo ambazo ni za raia. Na mtazamaji wangu, Alfred Keter amekuja na ujumbe tofauti akisema ya kwamba pale wale maofisa wa DCI waliweza kumuuliza uhusiano wake na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na vile vile uhusiano wake na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, nataka nikupe fursa uweze kuitazama hii video ya Mheshimiwa Alfred Keter alivyokuwa anazungumza baada ya kutoka pale kwenye kile kituo cha polisi ambapo tuliweza kuona viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kufika pale ili waweze kujua ni kwa nini aliweza kukamatwa, kwa sababu mtazamaji wangu, tuliona Kalonzo Musyoka alikuwa pale, tuliona Sifuna Secretary General wa ODM alikuwa pale, tulimuona mbunge wa Embakasi East Babu Owino. Ni baadhi ya viongozi ambao waliweza kuungana na kuenda kumtembelea mbunge Alfred Keter pale kwenye kituo cha polisi, kwa sababu mtazamaji wangu, kulingana na ile hali ambayo aliweza kukamatwa, ilionekana ni kama alikuwa ametekwa nyara, kwa sababu hakukamatwa kwa njia ambayo ilikuwa ni nzuri. Aliweza kuchukuliwa cha lazima kutoka kwa gari yake na akapelekwa kwa lile gari lingine. Lakini mtazamaji wangu, cha kushangaza ni kwamba Alfred Keter amesema ya kwamba yeye hatotishwa, hata wakimkamata hatotishwa, na ataendelea kuipinga hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto inataka iendelee kudanganya Wakenya na yeye hatokubali. Na kwanza kabisa amesema kwamba jana William Samoei Ruto aliendelea kudanganyana zaidi, Wakati alikuwa anafanya mahojiano na wanahabari, William Samoei Ruto aliendelea kuulizwa maswali ambayo ilikuwa ni ngumu kujibu, na Alfred Keter amesema kwamba bado Ruto anaendelea kudanganya. Usione kama naongea maneno yangu mtazamaji wangu, hebu sikiza ujumbe kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa Nandi Mheshimiwa Alfred Keter, alafu tutaendelea mtazamaji wangu.
Because we have confirmed that was a fake number plate. There is a citizen, a civilian, who is claiming that is his number plate. So we need to know, how do you use a fake number plate on civilian with a mask? How will we identify you as a police officer? And they are not even coming to say we are police officers from so well known. They just abducted me that way. And they were beating me up, trying to say that you've been against government. And then the questions that I was asked, one of it is my relationship with the former president, Uhuru Kenyatta, and my relationship with the current deputy president. And then issues to do with arms from Congo. I think it is a movie. But let us allow it to go as per the law. But generally, don't intimidate us into silence. We know the issue is about, we are raising issues concerning the concern by the many Kenyans on finance bill, the cost of living, and the many promises they made. We didn't make them to make the promises. And you know the problem with them, they always lie. And instead, they're actually the problem. We are not the problem. And I've seen Senator Sifuna spoke about this issue many times, saying that it's overwhelming for the opposition to handle the issues that they are raising, because every day, including yesterday, the president lied like 100 times. We don't know where to start. So generally, we cannot be silenced because we are raising issues of concern. It spoke about many lies yesterday, including a child who was shot with over 8 bullets, and he was telling Kenyans that he's not aware whether he's still living or not. He does not know. And some criminals again took advantage and grabbed guns from police and started shooting on civilians. And he was not even apologetic. We were expecting him to say, let me condole with the families who have lost their loved ones. Let me feel with the families, the mothers who are crying. We've seen on TV the grandmother from Githurai and the other one from Rongai, who have lost their Rex mother.
Who is meant to bury this Friday. You can imagine burying your children. And they are saying these are criminals who died. We want to talk about these issues, and you are trying to intimidate us into silence. We will not be silent.
Thank you.
Thank you so much.
Great. Anything?
I just wanted to... Honorable Keter has requested the family friends.
Yeah, the issues that are surrounding my children. Let me mention but a few. This morning, my young kid, 6-year-old, asked me a question that is so fundamental, and I think the DCI and the police force must really address it. Because they were telling me, why didn't you report this case to the police on this who abducted you? And I didn't answer that question. I think the DCI should take the responsibility, because in the manner they abducted my children, abducted me in the presence of my children and my wife, it is so wrong. Like the way Sifuna has said, and His Excellency Kalonzo Musyoka has said and repeated by
Maji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni mbunge ama ni aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Nandi Hills, Mheshimiwa Alfred Keter akizungumza hapo jana baada ya kutoka kwenye kile kituo cha polisi. Yeye pengine tulifikiria kwamba alikamatwa kwa ajili ya makosa ya kawaida, makosa ya kupinga serikali, lakini yeye alipofikishwa kule aliweza kuandikiwa makosa mengine ambayo yeye hakuwa anajua. Na sasa hivi upelelezi unaendelea ndiposa tuweze kujua ni kweli alikuwa na hatia ama tu ni mambo ya kisiasa, kwa sababu hivi punde tumeshuhudia watu wakiwa wanakamatwa na wanaachiliwa, na hii yote ni mtazamaji wangu ni kwa sababu ya maandamano ya Generation Z, maandamano ambayo yaliweza kusitisha ule mswada wa fedha wa William Samoei Ruto wa mwaka wa 2024 2025. Na pia mtazamaji wangu, haya maandamano bado yanaendelea, na Alfred Keter ni mmoja wa viongozi ambao wako mstari wa mbele kuunga mkono maandamano ambayo yanapinga serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu Alfred Keter anasema kwamba William Samoei Ruto amekuwa muongo sana, amekuwa akipea Wakenya fake promises, amekuwa na visa vya corruption mingi sana ndani ya hii serikali yake, na ndio maanake sasa Wakenya wamechoka na wanataka William Samoei Ruto aweze kubadilisha ule uongozi wake, ndiposa waone kama ile corruption ama mambo ambayo yanaendelea ndani ya ile serikali yataweza kupungua, mtazamaji wangu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari. Kwanza kesho, mtazamaji wangu, kufahamisha tu mapema, Generation Z watakuwa wanaingia kwenye maandamano kuendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Walikuwa wanaandamana hapo awali kwa sababu ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, na William Samoei Ruto aliweza kuitikia kilio chao na akaweza kukataa kusaini ule mswada wa fedha. Lakini mtazamaji wangu, hawa waandamanaji bado wanasema kwamba watasukuma hii serikali ya William Samoei Ruto mpaka dakika ya mwisho. Kwenye mitandao ya kijamii kama pale X ni hashtag Ruto must go. Ingawaje mtazamaji wangu, hatujui kama haya maandamano yatakuwa na Wakenya wengi, kwa sababu baada ya William Samoei Ruto kuwithdraw ule mswada wa fedha, tuliweza kuona ile siku ya pili ambayo ilikuwa imepangiwa yale maandamano ambayo ilikuwa ni Thursday hayakuweza kufanyika kama hapo awali siku ya Tuesday ambapo Wakenya waliweza kujitokeza kwa wingi na wakaelekea hadi kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari vile ambavyo zitakuwa zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na nakukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kuweza kucomment, kulike, kushare na pia uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.